Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Boxing Safari, ni wakati mwingine tena tumekutana. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, na ukiona sura hii ujue muda wa masumbwi, vitasa, mawe umewadia. Nipo Fei Heroes huku Kawe, nimemfuata bondia mmoja, bondia ambaye ni bondia wa kike na ataenda kusindikiza ile pambano kubwa kabisa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023, Twaha Kiduku vs Mohamed Sebyala kutokea Uganda. Pembeni yangu hapa yupo Jesca Mfinanga. Huyu na mwenzake atatutambulisha ama atatutajia ni nani ambao ni fight pekee ya kike ambayo itachezwa siku hiyo, na kusihi ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kusikiliza yale ambayo ametuandalia ama amemwandalia mpinzani wake kutokea kule jiji linalotambulika kama jiji la watu waliopagawa. Tuanze na majina yako. Tukianza na majina hapo, Watanzania wakufahamu na vile vile walikuona ama wanakuona unaendelea na training za hapa na pale, ni dhidi ya bondia gani na kwenye pambano gani? Tukianza na majina,
Kwa majina naitwa Jesca Athman Hashim Mfinanga. Ni bondia pekee wa kike ambaye sina mbambamba. Wanaonijua wananijua, wasionijua pia wananijua pia. Si unanielewa? Mimi mwenyewe Arusha ndo boni iya. Yaani mimi huko ndo nilipotoka. Yaani huko mimi ndo nilipotoka na nikifa nazikwa umo umo.
au sio?
Unanielewa? Yaani mimi Chuga huko, yaani mimi nishakaa sana tangu udogoni. Sara kaja juzi tu anajiita Mchuga, mimi ndo Mchuga. Yaani mimi ukinichana hapa damu ni ya Kichuga.
Watanzania wangependa kufahamu unaenda kuzichapa na nani?
Mimi naenda kupigana na SARAH ALEX ambaye anajiita sijui bondia nani, sijui ndo mwanamitindo. Mimi sielewi, lakini anyway, tuendelee na mambo mengine. Sababu hayo mambo yote ambao wanampachika sijui bondia nani, sijui ni nini, sijui anashona nguo, mimi sielewi. Hayo yani hayo ni mambo ambayo mimi nishapita.
Kwa hiyo Sara anashona nguo, sio?
Si ndo sijui bondia mrembo, yani mwanamitindo, sijui mimi sijaelewa yani. Sababu hayo mambo yote mimi nishapita. Alafu pia hajanisaidia chochote yani kuitwa bondia mrembo kawaida. Kwanza mimi ni mkali wa mitupio, wananijua hata kwenye boxing. Kwanza wananijua.
Sara ametoka kufanya vizuri kwa Tatiana na sasa hivi unaenda kumvaa wewe. Anachodai yeye kuwa anataka aendeleze rekodi yake ya kutopoteza kwenye game. Una lipi la kumwambia?
Yaani yeye mbona amechelewa sana? Mama la mama umechelewa sana. Yaani mimi hapa ndo nakuja kuendeleza hiyo rekodi. Kwamba yani mimi sijawahi kupigwa bongo. Alafu yani sina rekodi kabisa kupigwa bongo. Si unanielewa? Si unanielewa? Mimi nimetoka Dubai, nimepoteza kwa point, nimetoka Dubai nimepoteza kwa point. Ujue mimi nishapiga vigongo hapa da. Si unanielewa? Muulize yule nani yule Lulu Kayage, sijui nani huyo. Mimi nishampiga yule, tena nimempiga vizuri. Nampiga kipindi ambacho mimi hata sielewi ngumi ndo nini. Afu mimi Sara hajanipigia leo, mimi naelewa. Mimi najua kabisa, najua dhaifu kabisa. Najua hawezi kunipiga.
Wacha.
Wewe.
Lakini watu wa Chuga wanasifika kwa ni watu ambao hawaelewi, hawasikii, wakianzisha vita haishi mpaka iishe. Kwenye hili unasemaje?
Na huyo mtu wa Chuga ambaye asikie elewi ni mimi. Sijui unanielewa? Mimi sijui mnamhitaji Chuga au kwa sababu anaishi Arusha. Yaani mimi ni mbishi, sijui unanielewa? Yaani mimi ni mbishi.
Yaani mpaka tunaubishia ubishi wenyewe.
Yaani wao wenyewe wanajua mimi ni mbishi.
Yaani ule ubishi tunaubishia.
Mimi sielewi. Oya, mimi sielewi. Yaani mimi sielewi kabisa. Yaani kichwa changu hapa, yaani mimi sielewi. Sijui unanielewa? Yaani mimi ndo Mchuga damdam, nimezaliwa umo umo. Yaani mimi nimezaliwa hapo, mimi nimezaliwa mkuu. Sijui mnaelewa huko hospitali ya Huruma Rombo, Warombo wote Tarakia kule, Wakenya wote kule mimi nimeishi nao. Wachuga wa pale. Uniambi kitu? Mimi ni mbishi. Mimi nimeishi na makabila tofauti hapo Chuga.
Jesca, tukirudi kwenye boxing, ukiachana na huyo Sara, kuna yule bondia rafiki yako sijui ndugu yako huwa anakuulizia sana.
Kwa hiyo uniambia chochote, mimi mbishi. Yes. Nani?
Unamkumbuka na vipi kuhusu yeye?
Bondia gani simjui maana.
Mtoto wa Yesu anavyodai watu. Bondia wa Yesu.
Ujue mimi siwajui mabondia wengi. Mimi yani hapa Tanzania najijua bondia Jesca Mfinanga. Sasa ukiniambia sikumbuki, yani sina kumbukumbu. Yaani mpaka nirudie kwenye rekodi zangu niangalie anaitwa nani yani.
Hatumjui. Namba 1 Jessica, namba 2 Jessica, namba 3 Jessica.
Lakini mimi yani simjui. Mtoto wa Yesu ndo nani? Labda wewe unaweza ukanitajia, labda naweza nikazungumza kitu.
Wape hao.
Bondia wa Yesu kutokea kule JKT Mbweni Boxing Club.
Ndo nani? Simjui.
Unamfahamu?
Simjui kweli.
Okay, tukiachana na hilo, tunaelekea Boxing on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2023. Na lipi sasa la kuambia wakina mama wa dada kuelekea kwenye usiku huu wa zawadi na vitasa?
Oya, boxing on Boxing Day. Wanyama wamerudi mjini. Oya, ushasikia tembo anakaa mjini hapo? Sasa mimi ndo tembo namba 1 ambaye nakaa pale posta. Alafu yani nimesimama pale posta afu siogopi yoyote. Sijui unanielewa?
Yaani kuna kipindi mbugani wenyewe wanyama hawaonekani. Hasa mimi mwenyewe ndo nilikuwa huko nimefichwa mbugani muda mrefu. Si unanielewa? Baada ya kufichwa sana mbugani, wameona nije mjini niwe kivutio cha watalii. Si mnanielewa? Hasa na mimi nakuja kuwa kivutio cha watalii hapa mjini baada ya kufichwa mbugani muda mrefu. Mimi nakuja mjini.
Tukimalizia hapo, una lipi la kumwambia Sarah kuelekea usiku huo wa mabingwa?
Oya mama la mama jipange. Yaani mimi nimejipanga ile mbaya. Yaani si unanielewa? Oya, nawakaribisha wote ukoo wa Mfinanga wote, Machuga wote, nyie njooni tu, nyie mtachagua wenyewe mkae benchi lipi. Mkiamua kukaa kwa Sarah fresh, mkiamua kukaa kwa Mfinanga fresh. Yaani wote nyie njooni. Ili mradi muangalie ngumi, ngumi tamu, ngumi yenye ladha. Karibuni sana.
Huyu ni Jesca Mfinanga kutokea hapa Fei Heroes iliyopo Kawe, jimu ambayo inahusika kutreni na kufua mabondia mbalimbali, na hata kama wewe sio bondia naona ndoto ya kuwa strong kama mimi. Nipo hapa na nikiendelea kuongea na wadau mbalimbali kuelekea kwenye pambano hilo la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023. Tukianza na majina wa Tanzania wa kufahamu, unaitwa nani na vile vile mnampandisha Jesca Mfinanga kuelekea usiku wa mabingwa, kipi ambacho unamwambia mpinzani?
Bwana, kwa majina naitwa Saidi Sultani Upinde, jina maarufu kabisa naitwa Sejun Sword, mtu hatari, mtu wa mapanga. E bwana, mimi sina maneno mengi sana, nikajaza kitabu, nikajaza hiyo memory card ya kwenye kamera. Huyu hapa, unaona huyu? Huyu Jesca Mfinanga anajiita Tembo, Tembo ambaye amekuja posta hapa kwa hapa, ule babu anaika hivi. Unaona babu anaika hivi.
Yeah.
Sasa sisi yule saongei, sisi tunatana naye story na ameshatupa mbinu zote za tarehe 20.
Au sio?
Amini mimi, yani zile mbinu zote zile zimekatoka kwa babu anaika hivi. Oya, hiyo tarehe 26 hatuongei, ila maneno ni hapa tu, hapa tu.
Kitawaka.
Chup chup chup.
Yaani kitawaka.
Oya wewe.
Ushindi raundi ya ngapi?
Mali. Mimi sisemi raundi ngapi, ila tunampiga mtu kama ngoma.
Kaeni tayari kwa lolote, mjipange kisaikolojia.
Tunampiga mtu zile za hivi zile. Inshallah Mungu yupo.
Hawataji ushindi raundi ya ngapi, ila watampiga mtu kama ngoma. Tukiendelea hapa nakutana na mdada mwingine. Dada vipi? Tukianza na majina wa Tanzania kufahamu, tumekuona hapa upo na Jesca unamsupport. Una lipi la kumwambia mpinzani wenu kuelekea usiku wa mabingwa?
Mimi naitwa Hawa Muhammad Minja.
Kabisa.
Mimi kama mimi, yani nasema huyo Salha, sijui Sala, sijui Saladini, tutampiga. Jimu yetu ipo, yani jimu yetu ipo kwenye bahari, kwao ndo wanapokaa kwenye Saladini wakina nani. Kwao tutawapika. Tutawapika. Yani nakwambiaje? Mimi kama mimi mwenye jimu hii anajulikana.
Ndio. Ndio.
Na mwenye jimu hii ana vyeti, ana kila kitu.
Waeleze.
Kwa huyo Arusha, huyo mdhamini wake wa Arusha, yeye apigane tu, achukue ndizi akate, achukue visusio anywe, kiburu kitawa, hivyo yani. Ila tutampiga.
Sasa una lipi la kuambia wakina dada wenzako ama wakina mama ambao wanahofia kuelekea kwenye usiku wa mabingwa?
Mimi nachoomba waje kwa wingi, watu support wa Tanzania wote, wawekeze kwa dada yangu hapa Jesca Mfinanga, na atafinyanga wengi, hilo ndio jina la maana la Mfinanga.
Jesca. Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni mdau wa kike ambaye anasema Jesca ataendelea kuwafinyanga wengi kwenye upande wake wa boxing. Na tukiendelea hapa bado nakutana na wadau wengine, nipo na champion hapa, bila shaka sura yake sio ngeni, tungependa tutambulishe majina yake na vile vile ikiwa kama champion ambaye anatoka gym moja na Jesca, support yake imefikia wapi? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Omari Sultani Kioko. Hilo jina wanalifahamu wengi sana. Sisi kama Fei Heroes, sisi tumejiandaa vizuri vya kutosha na tunamshukuru Mungu mpaka leo tuna afya njema kuelekea tarehe 26 Boxing on Boxing Day. Sisi tunapenda sana, tunataka tumwambie bondia mrembo kutoka Arusha huko aje achague chumba, kitanda, shuka.
Kumbe Jesca aenda kucheza na bondia mrembo.
Bondia mrembo. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tuoe sisi huko. Kama yeye mrembo, sisi tunakuja tunataka tuoe huyo.
Ha?
Oya.
Kwa hiyo watu waje na ubani, au sio?
Ubani, uji, mashe, na sisi kwanza picha linaanza. Yes mrembo. Sisi tunataka tuoe, sisi tutaingia kwanza kwenye ukumbi pale na makanzu na nini. Akishashuka, eti tukishamaliza tu pale pale tunaomba ndoa. Tunaomba, tunapiga goti. Will you marry me? Sisi tunaomba kabisa. Kwa hiyo Sarah ajipange kabisa. Sisi tumejipanga vizuri na tunaamini kupitia Mfinanga Tunaamini kupitia Mfinanga. Kafanya kazi na yupo hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Sisi maisha yetu yote ni ngumi, hatupumziki. Tutapumzika Tutapumzika.
Tukifa. Bana, mimi leo sina chai, chai nakunywa nikifa.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu.
Mtazamaji wa Boxing Safari, umemsikia huyo Sultani Kioko amesema wao pale Ubungo Plaza wataenda na kanzu pamoja na ubani. Akishuka tu Sara kama wanavyodai bondia mrembo, watapiga goti, watatafuta mashee ama watakuja na mashee wafungishe ndoa.
Tunapiga goti.
Bado naendelea hapa na anamtafuta muhusika mkuu wa jimu hii ama muhusika wa Jesca Mfinanga aweze kutuambia utaratibu ama maandalizi yamefikia wapi kuelekea usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022, na yupo hapa pembeni ataweza kujitambulisha na utaratibu umefikia wapi, tukianza na majina wa Tanzania kufahamu na vile vile uwezeshaji, harakati zimefikia wapi kuelekea usiku wa mabingwa dhidi ya Sara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Abdul aka Faitano the Super Gain Michano.
Kumbe hadi wanachana humu ndani, so mazoezi tu.
Michamo kama kawaida mwanangu. Yaani michano sisi tunachana sana mpaka makaratasi yani kuchana vitu. Tumeanza kuchana kitambo sana kabla yule dogo mwenye manywele yule. Kabla hajaanza kuchana sisi tushachana sana.
Tukiachana na hayo mambo ya kuchana, mambo ya kurapu, tunaelekea usiku wa mabingwa. Kibarua kinakuja hapo dhidi ya Sara, unampandisha Jesca. Mmejipangaje kwenye hili? Kitatokea cha Sultani ama unakuja kufuta makosa ukiwa kama mwalimu?
Cha kwanza ni kufuta makosa, lakini cha pili kwenye mchezo kuna vitu vingi vinaweza kutokea. Vingine tunajifunza kulingana na siku ile naamini mlituletea mganga wa kienyeji kwenye jukwaa. Jukwaa ule ulingo mzima ulikuwa unanuka madawa, lakini sisi ndumba zilikuwepo, tulifanya upumbavu kwa sababu hatukutia udhu wala hatukuomba dua siku ile.
Kwa hiyo ndumba zilikuwepo.
Naamini sisi hatakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Mlichukua mnamweza moja kwa moja.
Tustahili kutuweke zamani. Yule alikuwa hana uwezo wa kupigana na Sultani. Sijui unaelewa? Yaani alikuwa hana uwezo kabisa wa kupigana na Kioko. Yaani kabisa. Na walioangalia game wanajua, na walioangalia game za huyu dogo kuanzia anaanza mpaka leo wanajua kabisa huyu ni bondia. Mpaka Semunyu wanatoa kazi kwangu wanajua kabisa mimi sina kazi mbovu. Sio umeelewa? Mpaka yeye mwenyewe ananipigia Abduli bana, nataka bondia fulani acheze au nichagulie bondia kwenye timu yako. This time walivyoniambia bana nataka nichague bondia, cha kwanza alitaka Nasibu Ramadhani na nichague na bondia mwingine. Kwa sababu anaamini kwanza hii ni klabu kubwa ina mabingwa. Sio umeelewa? Hapa sisi tunazalisha mabingwa.
Toe kazi mbovu.
Hatutoe kazi mbovu. Tunajua kuna bahati mbaya, lakini badala kuona kwamba Nasibu ana mechi tayari nje kasha saini mkataba, haiwezekani kwamba tayari lazima akacheze huko, tukamchagua huyu bibie kwa ajili ya kwenda kufanya.
Jesca.
Tukaona kabisa, nikamwambia bana, wewe yule mtoto wa Arusha nadhani mmesema ni mrembo, haitakiwi acheze ngumi, haitakiwi atoke makovu. Sasa sisi ndo tunataka tumwachishe ngumi yule mtoto, tumfundishe ili akae nyumbani ajue kwamba ngumi zinataka watu wagumu na watu wabishi. Yule mtoto alitakiwa before yule mtoto namfahamu, kocha yake namfahamu. Umeona kocha yake ni mshikaji ambaye alikuwa kipaji chake ni cha mpira, of course. Sijajua kwenye ngumi imekuwaje. Lakini anyway tuachane nayo, sio kazi yangu. Mtoto yule tutamweka sawa, awe mke wa kijana wangu, mimi niko tayari kusimamia kila kitu.
Tukiacha hayo kocha, ushindi ni raundi ya ngapi ama ni ushindi wa aina gani kwenye pambano hilo? Unawaahidi nini wa Tanzania?
Kwanza kabisa naamini yule mtoto hatachukua raundi tatu. Yule mtoto anapenda kupigana, lakini uwezo wa kupigana hana. Amepigana na yaani kama alipigana na bondia ambaye alipata ajali siku ile Kigamboni, amechomwa visu na nini na ameshindwa kumpiga KO.
Anapenda ila uwezo hana.
Hamna bondia pale. Anapenda kupigana, ni kawaida, yule si morali wa Kimasai. Akisema tu shingai kula. Akisema sijui na nini, kila akipandisha moli. Yaani akitoka povu, wajua Wamasai mimi ni ndugu zangu nimeishi nao. Yes, sorry kana bosa rede, sorry. Godoyo sorry. Lakini Wamasai sisi tunajua kuishi nao. Masai akipandisha morali tu unapiga, kila akipandisha morali unapiga. Yaani unampiga yani. Wewe njere kichere na masera kichere.
Kwa hiyo asumbui.
Wewe jiandae kula. Wewe mtoto.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni kocha Abdul kutoka hapa Fei Heroes. Jesca Mfinanga, umemsikia Sultani Kioko na wadau mbalimbali kutokea hapa Fei Heroes iliyopo Kawe, ambayo inahusika na kufua mabondia ama mtu wa kawaida ambaye unataka kuwa strong unaweza kufika hapa. Na kwa namna moja ama nyingine ni kuelekea tu usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023 pale Ubungo Plaza.
Ni jimu ya kisasa kabisa, yani hapa ni jimu ya kisasa, unapata vitu vyote unavyohitaji.
Box on Boxing Day, wanyama wanarudi mjini.
Yeah.
Jesca mwenyewe amesema yeye kajichagua kuwa tembo baada ya muda mrefu kutoonekana, sasa hivi amerudi mjini na yupo karibu pale na sanamu la Posta. Mimi naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Boxing Safari, chimbo la machampion. Nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga.
Os.